Inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe kwenye mambo haya na tuende kama wenyewe walivyoyaacha. Hivi ndivyo walivyoyaacha, tusitie mengine huko katikati. Ha? Sawa bwana. Wallahi mambo mazuri sana. Bahati nzuri nimemwomba shekhe aseme na sisi kidogo, amekubali. Nimemwomba shekhe pamoja na hali yake kuwa ngumu ngumu, lakini azungumze na sisi, amekubali. Ni jukumu letu tu ndugu zangu kusikiliza, hata Salimu na Binuri pale wasikilize, wasicheke. Nimeona wazee. Tusikilize inshallah kwa makini na Mungu atunufaishe kwa maneno. Leo unasikiliza, pengine riziki yako ya mwisho ya kusikiliza, usisikilize tena. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atunufaishe. Shekhe, karibu, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi amarana bit-ta'a wa a'lamana anna al-istiqama sababa an-najah. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil bariyya Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi bihi anara al-kawnu kulluhu fanjala minhu dhulmati dhalala. Thumma wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, kumesomwa Qur'ani kwa namna nzuri na Mwenyezi Mungu amlipe msomaji na alipe watendaji wote. Tukaambiwa kwenye aya, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Aya hiyo inasema kwamba hakika wale ambao wamesema rabbuna Allah thumma istaqamu, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Allah, kisha wakawa na msimamo juu ya hilo. Istiqama. Istiqama ni daraja kubwa kabisa na ndio karama kubwa. Ndio kule kwenye Asraru Talibin, Sharh ya Minhajul Abidin, kuna maneno mmoja anasema, lau utamuona mtu anaruka angani, anafanya ibada halafu anaruka angani, na akikaa angani hapo anatulia, asema hiyo isikusumbue. Tazama Kuacha kwake na kutenda kwake, na hiyo ndio maana istiqama. Karama kubwa ni istiqama, kuwa na msimamo katika yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu uyafuate kama anavyotaka kwa ukamilifu wake, na yale aliyoharamisha uyaache kama anavyotaka kwa ukamilifu wake. Kwa innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale ambao wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, wakawa na msimamo, kwa maana wakanyooka vizuri katika kuacha kwa ukamilifu wake kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, na wakatenda kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Nini matokeo ya watu hawa? Tatanazzalu alaihimul malaika. Umeona, watakuwa na tanazzul, sio nuzul, ni tanazzul, sivyo? Na tanazzul kwa tadarruj, tafaala, binau la takalluf, manake ni ile tahsilul matlubi shay'an fa shay'an. Kuna tadirija hapo kwamba watakuwa wanashuka malaika kila wakati, huyu yule, huyu yule, huyu mtu anashukiwa na malaika. Ndio matokeo ya kuwa na istiqama. Lakini wanashukiwa na malaika wakati gani? Ni ule wakati wa kufa. Kwa sababu gani? Ndio wakati mzito sana. Wale malaika wamfariji, wamwambie nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi tulikuwa ni wapenzi wako katika maisha ya uhai wa dunia wote na maisha ya akhera. Hapa tunapata natija ya kwamba kumbe ukiwa na istiqama katika dini utapata tanazzulul malaika. Ukimshika Mwenyezi Mungu vizuri inavyotakiwa, wewe utashukiwa na wale malaika. Na malaika hao kazi yao ni nini? Tena ni katika uhai wa dunia na wakati unakata roho. Hao uhai wa dunia hata kama hutowaona, utaona athari zake.
Ya Allah.
Ndio hiyo utakuwa wewe umepata kitu kinachoitwa, umepata nasrullah, kama tulivyokusema sehemu moja, madadul malakuti, ndio utaipata hapo, madadul al malakuti, kwa sababu malaika ni katika akhlaqul malakuti. Utapata msaada wa kimalakuti, maisha ya kimalakuti. Unajua maisha alamu hizi zagawanyika, kila alam kuna alamul malakut, ni alamu ya malaika, alamu ya roho, sio alamu ya vitu gani, ni alamu ya malaika hiyo. Lakini kuna alamu na sote ni huu ulimwengu tunaoishi sisi. Ni ulimwengu ziko za namna mbalimbali. Kuna ulimwengu wa malaika tu, unapata madadul malakuti kwa sababu ya tanazzalu alaika almalaika wala tanazzalun illa biistiqamatik, wanakushukia malaika, lazima uwe na madadul malakuti, sababu ni viumbe wa malakuti. Tuko pamoja, viumbe ambao kwa hiyo unapata msaada kwa namna ambao huijui. Lakini umeona hapo sharti ni kuwa na istiqama. Kusema tu mimi ni Muislamu maneno matupu haifai. Kusema mimi ni mcha Mungu maneno matupu haifai. Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qal waman ahsan qawlan, nani mzuri zaidi wa kauli, wa maneno, kuliko yule ambaye analingania watu kwa Mungu, lakini haitoshi, wa amila saliha. Kwa kauli bila amal Ni haifai. Kwa hiyo istiqama, ndugu zangu, tuwe na msimamo, tuchukue mazoezi ya kuacha sana, tutapata nasrullahi wa fathun qarib, nusura ya Mwenyezi Mungu na ushindi katika mambo. Tulisema kule fathu ni tamamu neema, utimilifu wa neema. Kwa nini unakuwa na utimilifu wa neema? Kwa sababu una madadul malakuti, una uwezo ambao hauonekaniki, msaada ambao hauonekaniki, msaada wa kimungu. Malaika Allah subhanahu wa ta'ala anawaagiza kwa ajili ya kukuhudumu wewe, kukuhifadhi, kukulinda, kukusaidia. Lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Kwamba mtu wa namna hiyo ana muaqibat, ni wale malaika wanaopishana, hawa wanakuja wanaondoka, lakini Qur'an nasemaje? Yahfadhunahu min amrillah. Ngio katafsiri kwamba wanamlinda kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu. Ni nani hao? Ni alladhina tamassaku haqqa tamassuki bisharai dinillah wafazu wanajahu wakanu minal mu'minina haqqan, wale ambao wameshikamana hakika kushikamana na Mwenyezi Mungu wakafaulu, wakawa ni waumini wa haki, muminuna haqqan alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, wale ambao zikisomwa aya za Mungu, maneno ya Mungu, nafsi zao zinabadilika, mili yao inabadilika. Unajua kwa nini inabadilika? Ndani ya nafsi kuna ishi nini? Ndani ya nafsi, idha halati hidayatu qalba, idha halati hidayatu qalba, alhidayatu qalba nashitati biibadati al-a'dha. Angalia Hamzia kwamba ukifika katika moyo hidaya, viungo vyote vya mwili vinachangamka katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa hidaya kama ndio mwongozo, kama ndio unakaa ndani ya mwili, ndani ya nyoyo, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, akitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zinaingia hofu. Kwa nini inaingia hofu? Kwa sababu ya hidaya. Na yule moyo ukiingia hofu unakwenda mpaka unazalisha halawa, halawatul iman, utamu wa iman. Unajua hiyo iman nayo ina utamu. Halawatul iman ikipanda ikastawi ikafika pazuri, inazalisha halawatul amal, utamu wa kutenda. Ukiwa na utamu wa kutenda huchoki mambo ya taa, kwa sababu nashitatil bil ibadatil a'dha, yachangamka viungo vyote katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huchoki. Ukiona unachoka, jua kuna maneno. Na mimi nikamuongezea la idha halatil hidatu qalba nashitati fil ibadati a'dha, huchangamka katika ibada nini? Viungo. Basi na mimi nikaongeza, naona nyizani zinakubali ukipima vizuri, tafilati zinakubali na nyizani zinakubali. Idha halati alghiwayatu qalba nashitati bil ibadati al-a'dha, so bil ibadati, bil ibadati al-a'dha. Haya yangu sasa kwamba ghiwaya, na imejuzu kusema ghiwaya tu na ghawaya tu. Upotovu ukifika ukakaa katika moyo, basi uchangamka katika kuangamiza viungo. Viungo vyote vinachangamka kwenye kuangamiza. Kama ndani ya moyo kuna upotovu uliokaa vizuri, utakuwa mwizi mzuri, maana mkono utachangamka kwenye kuiba na utakuwa na mbinu za kisasa za uizi. Kwa sababu gani? Halati alghiwayatu qalba, kwamba imefika imekaa katika moyo upotofu. Lakini Hapo sasa hakuna tanazuli ya malaika. Kwa Mwenyezi Mungu anakupa madadul malakuti. Ndio hapo naona watu wana uwezo wa kuona ile halawatul amali ikizidi ikastawi, Allah anakupa halawatul mushahada. Allahu akbar. Akikupa halawatul mushahada anakupa minna, na ndani ya minna kuna furqan, upambanuzi wa mambo. Na moja katika vitu vilivyokuwa kwenye furqan ni alfirasa. Ittaqu firasata almu'min fa innahu yandhuru binurillah. Lakini kupata hiyo firasa sio jambo dogo. Ogopa ule uwerevu, uoni, long vision, ndio alfirasa ya mu'min. Yeye anatazama kwa nuru ya Mungu. Hii ni matokeo ya kuwa ndani ya moyo kuna alhidaya, mwongozo. Hidaya ikazalisha halawatul iman, waona halawatul iman ikazalisha halawatul amal, utamu wa amal, halawatul amal ikazalisha halawatul mushahada. Matokeo yake unaona yale ambayo watu wengine hawaoni, kama ilivyokuwa kwa Saidina Umar bin al-Khattab. Yuko juu ya kibla, juu ya mimbari anahutubu, anaona jeshi kule Shamu na anamwamrisha nani? Usama bin Zaid. Hana satellite. Satellite yake ni ukamilifu wa moyo wake. Moyo umejaa istiqama. Istiqama ikiwa inamfanyia na tatanazalu alaihimul malaika, anapata almadadul malakuti. Madadul malakuti, msaada wa kimungu huo unamfanya awe na tamamu neema. Dunia yamtaka pale ambapo yeye haitaki, na ndo tabia ya dunia. Ukiitaka sana haikutaki, na usipoitaka sana inakutaka. Man farra ila dunya, ad-dunya farrat ilayhi, farrat anhu, anayekimbilia dunia, dunia humkimbia. Wa man farra ila dunya, anayekimbilia dunia, ad-dunya farrat anhu, dunia inamkimbia, sio? Lakini man farra ani dunya, na yule anayekimbia kuacha dunia, dunia farrat ilaihi, dunia inamkimbilia. Na dunia ikishakukimbilia wewe ni mfalme wa dunia, tatasarrafuha haithu tashau sharqan wa gharban, unaisarifisha, unaigeuza utakavyo, mashariki na magharibi. Waiamrisha iende, ije, ikae, isimame, iseme, inune, ifanye hivi na hivi. Wewe unakuwa ni amiri wa dunia, unakuwa ni sultani wa dunia kwa sababu ya al-istiqama. Ndugu zangu, inafikia mahala kwamba kufa hakuna shida na wewe, kwa sababu una madadul malakuti. Kila wakati ukipata jambo zito, kuna wenzako, Qur'ani ndio tuambia, wenzako ambao sio sisi binadamu, ni malaika wa Mwenyezi Mungu wa mujibu wa Qur'ani. Umepatwa na msiba mkubwa, anakuambia hii ni qadarullah. Unapoa, wanakuliwaza wakati wa dhiki, wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati wa misukosuko, kwa sababu una nasrullah. Nasru ni istiqama tu. Wallahi, kama hii dunia tungekuwa na istiqama kumfuata Mwenyezi Mungu, hakika kumfuata, dunia na vilivyomo ndani yake ingekuwa mali ya muumini. Kwa sababu gani? Kwa sababu una kabuli. Aliyetengeneza dunia unaweza ukamwambia jambo akafanya. Dawa nini? Istiqama. Inna lillahi ibadan idha aradu, Mwenyezi Mungu anawaja wakitaka, na Mungu naye anataka. Hii daraja hiyo nini? Al-istiqama.
Istiqama, kuwa na msimamo katika dini, yaani jambo la dini ukiwa nalo kuwa kwa ukamilifu. Dini inataka mambo mawili: kuacha sana na kutenda aliyoamrishwa. Kuacha kamili, sio kuacha sana, kuacha kamili na kutenda sana. Sawa, kwenye kuacha huko lazima kukamilike, ndio dini. Hapo ndugu yangu utakuwa na istiqama. Lakini hivi hivi tutaburuzwa, tutaburuzwa. Mmoja yule alisema kwamba muda wa kuwa mzungu mmoja yule Myahudi, muda wa kuwa Waislamu swala ya alfajiri hawajazani, haiwi kama swala ya Ijumaa, eh? Na wameuacha huo uchamungu. Tumefanikiwa kutoa uchamungu kutoka kwenye moyo tukopeleka kwenye ulimi. Mawalii kwa ulimi wako wengi sana kwenye ulimi. Allah akbar. Aliwaona kina Abdul Qadir Jilani, sio kina nani, wako kibao. Yule wali wa kusaa, mimi wajua, mimi ni siku moja nimeswali hivi, ile nasema Allah wala dhali, namsikia Nabii Ibrahimu, Nabii Musa, Nabii nani anaitikia amin. Hao mashallah wako wengi. Lakini wa moyoni hakuna. Si ibilisi bwana, na ibilisi hizi simu tu unaweza ukafanya programu fulani zikaitika si sauti chungu nzima. Ibilisi anashindwa kutengenezea sauti. Sasa umejuaje kwanza huyu ni Ibrahim na wewe hujawahi kumsikia hata siku moja? So utumie akili tu bwana. Umejuaje huyu ni Nabii Musa? Amekuambia? Eh? Mwingine Zakaria. Mwingine utasema Zakaria alikuja na Maryam. Oh bwana, wewe uchezea nini bwana? Lazima utengeneze moyo. Yule ambaye amefika daraja kubwa kabisa istiqama anakuwa kama Mtume Muhammad. Hawi mtume, lakini anakuwa kama mtume. Siku zote alikuwa anajiona yeye ni mchafu. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Unajua maneno haya akasema nani? Mtume. Mwenyezi Mungu, ipe nafsi yangu uchaji Mungu wake, wazakiha, na uendelee kuitakasha, anta khairu man zakkaha, wewe ndiye mbora wa kuitakasha hizo nafsi, anta waliyuha maulaha. Maana yake sasa, dalili kubwa kama ni mcha Mungu ni yule ambaye unaogopa kwamba we saa zote ni mtu wa madhambi. Lakini hii kujipandisha pandisha hii, hizi ni biashara za ibilisi kusema kweli, wala hakuna kificho.
Ya Allah.
Mtu ambaye moyo wake umetoharika, umesafishika, uko vizuri, hutomsikia akakwambia mimi mcha Mungu, bali utamsikia akilia, akililia madhambi, anajiona bado. Tuweni hivyo.
Inshallah.
Tuweni hivyo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu malaika alla takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Kumetajwa maisha ina mbili yote ambayo tunaishi, tunakuwa ni wapenzi wa malaika wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Basi nimeona na mimi nichukue maiki hizi kwa amri ya shekhe niseme seme kidogo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu taufiki na atusafishe tuwe watu wa sawa sawa na tuwe katika hao ambao wana istiqama ya hakika, si ili malaika wakujie. Umefahamu? Usije ukafanya ibada kwamba ngoja nipate auliao katika malaika, pia unakosea. Al-a'malu suwarun, wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Matendo yote haya ni kama picha hivi ya sanamu unavyoiona, picha tu, sura hivi, lakini roho zake haya matendo ni kupatikana ikhlasi ndani yake. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina hunafaa Wayuqimu salata wa yu'tu zakata wadhalika. Umeona hapo eh? Hakuamrishwa isipokuwa kuwe na mambo haya: ikhlasi, kusimamisha swala, kutoa zaka, ndio ibada inakamilika vizuri. Mwenyezi Mungu sukani hapo katangaza, tafiti we mwenyewe kwamba mwisho hapa katangaza wadhalika, na hii ndio dini iliyokuwa ya sawa sawa. Dhalika kwa maana hadha isharatul ba'id unzila manzilatu isharatul qaribi liistihdari fi dhihni, sio au litadhim, kwamba kungekaa hapo ishara ya karibu kwamba wa hadha dinul qayyim, lakini wadhalika dinul qayyim. Mwenyezi Mungu atuwafikishe yale min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shiramba njoo bwana wewe.